Kama wewe ni mpenzi ama shabiki wa Wema Sepetu, ukiangalia video hii kwa jicho la tatu, ukiangalia video hii kwa jicho la hisia, basi hata wewe machozi lazima ya kutoke, kwa sababu wengi tunamfahamu Wema Sepetu, lakini pia tunafahamu majaribu ambayo ameyapitia, lakini pia na matamanio yake yeye ya kuweza kupata mtoto aliyokuwa nayo kwa muda mrefu. Imagine, kuna mara kadhaa zimepita alikuwa akikata tamaa kuwa hawezi kabisa kupata mtoto, lakini pia hata comments za waja mitandaoni baadhi zilikuwa zikimkatisha tamaa kuwa hata kuja kupata mtoto, lakini Mwenyezi Mungu, Waswahili wanasema Mungu si Asumani, amewaziba midomo wale wote ambao walikuwa wakimkatisha tamaa kuwa hata kuja kupata mtoto. Na hapa Mwenyezi Mungu ameonyesha ukubwa wake kuwa yeye ndiye ambaye anayeweza kutoa neno la mwisho. Yeye ndiye ambaye anaweza kusema ndio ama hapana, itokee isitokee, ifanyike isifanyike. Yeye ndiye ambaye anaamua nini kitokee, nini kisitokee, nini kifanyike, nini kisifanyike. Huyu atapata, huyu hatapata. Kuna msemo mmoja Doto Magari waga anasema, Mungu anasemaga Mungu endelea kujificha huko huko, kwa sababu ukionekana kuna watu watakuja kukunongoneza na kukujaza maneno na vitu kama hivyo. Namjua Doto Magari na maneno yake. Basi Mwenyezi Mungu amemtendea wema Wema Sepetu, na kiukweli ukitazama video hii ya baby shower Wema Sepetu unaweza kuona marafiki ambao Whozu waliwaalika kwenye baby shower Wema Sepetu, marafiki ambao kiukweli Wema Sepetu alivyoingia pale unaona furaha yao, unaona wakitoa machozi, hawaamini kile ambacho kimetokea kwa Wema Sepetu. Na Wema Sepetu ndoto yake ilikuwa muda mrefu ya kuweza kupata mtoto, kuwa na watoto na kuwa na familia, na kiukweli Mwenyezi Mungu amemfungulia njia, leo ana mtoto wa kiume. Kiukweli najisikia furaha sana nikikupa habari hii wewe Mtanzania ambaye unanitazama, mwana Afrika Mashariki ambaye unanisikiliza sasa hivi, ama ukitazama video hii ya Wema Sepetu. Marafiki zake wakina Aunt Ezekiel, wakina Jacqueline Wolper walikuwa wakitokwa na machozi ya furaha baada ya kuona rafiki yao kweli ni mjamzito. Hii ilikuwa ni baby shower. Imagine hapa ilikuwa kabla ya Wema Sepetu hajajifungua. Sasa hivi amejifungua, marafiki kwa itakuwaje? Wale ambao kweli wana upendo wa dhati na mrembo huyu Tanzania sweetheart Wema Sepetu. Ukitazama video hii vizuri, unawaona mastaa mbalimbali wakina Jacqueline Wolper, rafiki zake wa karibu wakina Aunt Ezekiel na wengineo wengi walikuwa na furaha sana. Kuna wakati walikuwa wakilia, hapo walikuwa wanacheka wakimtunza pesa. Unajua, I don't know nisemeje. Na niliona kuna mtu mmoja Instagram amecomment anasema sasa hapo Wema Sepetu, mtoto akitimiza miezi 3 tu ongeza mwingine, yani ongeza kama watatu dabo hivi wa haraka haraka. Kwa hiyo hiyo yote inaonyesha ni kiasi gani baadhi ya watu watafurahia kuona Tanzanian Sweetheart amepata mtoto, au sio? E bana, na kikubwa zaidi ambacho nimekiona pia hii swala Whozu alimsurprise Wema Sepetu. Wema alikuwa hajui. Ukitazama hapo unaweza kuona yani Wema alikuwa hajui ni nini ambacho naenda kufanyiwa, kana chungulia like okay, hapo akaona hey, kumbe jambo ni zito, akaona marafiki zake na nini, alikuwa very surprised na hakutegemea. Na kiukweli Wema mimba imempendeza eh? Tazama e bana, mimi nasikia raha sana na kiukweli nampongeza sana Wema Sepetu na big shout out nyingi sana kwa Whozu kwa kuweza kulifanikisha hili, lakini pia sifa na utukufu ziende kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza waonyesha watu kuwa inawezekana na kuonyesha ukubwa wake kuwa mimi ndiye ambaye nina maamuzi ya nyie wote ambao mko duniani. Bana, mimi naitwa Nicky Tozi, hii ni PMTV2. Niandikie chochote hapo chini kuhusiana na video hii. Kitu gani ambacho umejifunza? Ni somo gani kubwa ambalo umelipata kwenye maisha ya Wema Sepetu? Tuandikie hapo chini, lakini pia usiache kusubscribe. Yaani naongea huku nasikia raha, marafiki akiwa anamshika Wema Sepetu, akina Aunt Ezekiel hadi machozi wana kija kuniopa hapa chozi, yani machozi alikuwa akimtoka ya furaha, like they don't believe like what happened, is it really, you understand? Kwa hiyo man, hii yote ni furaha, lakini pia hata sasa hapa ndo Chibaba atadeka kuliko hata huyo mtoto sasa. Okay bana, mimi niwape shout nyingi sana na asanteni sana.
Kuweza kupata stori nyingi zaidi, endelea kubaki nasi PMTV 2. Mpaka baadaye, bye.